Viewers, how are you, my people? I greet you all in the name of God wherever you are, according to the time of your location. Good morning, good afternoon, good evening. Yes, welcome back to our YouTube channel, Testimony Kuku TV, all the way from Tanzania. Ah, the house of Tanzanite. Hawa ni wale Sasso wetu, unaona sasa ni wamekuwa mizinga. Mizinga haswa, na hawajatimiza bado miezi 4, bado hawajatimiza. Hawa wanakaribia, wana wiki miezi 3 na wiki 2. Hey. Oh, haki ya kweli. Yaani hawa ni wajinga jamani. Wamemaliza yale maji aisee, tuwawekee ile dawa ya mafua sasa. Maana jamani, si mnawaona walivyopendeza? Wanapendeza hawajapendeza? Ni hawa hapa, si mnawaona walivyokuwa wakubwa. Tumewawekea vyombo vichache vya maji kwa sababu tulikuwa tumewapa dawa ya coccidiosis ya typhoid na wamemaliza tayari, dawa imeshanyweka. Sasa tunataka tuwape dawa ya mafua kwa sababu tunaona wanatoa kinyesi kichafu, sio kizuri, lakini pia wana mafua makali. Sasa tunataka tuwapige dozi za dabo dabo. Yaani kumbe wao dawa yao ni ndogo sana. Ujanja hawana kabisa, wanaogopa yale majani yale pale, wanafikiri miti imeanza kutembea sasa, imeanza kuingia huku ndani kwao. Ndio maana unaona wote wanakimbilia huku. Ni waajabu sana hawa jamaa. Kumbe ni waoga eh? Kumbe mmekuwa ni waoga. Alafu unajua hili kopo kulifunga vizuri eh? Tredi zote ziko nje. Wamemaliza maji hawa. Haya, yaweke kwanza huko majani haya. Au wapelekee kabisa mbuzi. Ona wanavyokimbia. Wapelekee mbuzi ndio tuwachanganyie dawa. Kumbe nyinyi ujanja wote hamna eh. Wameanza kutetea hawa jamaa, wanatetea kwa fujo, sijui majogoo kama yameanza kupanda sawa sawa, lakini ndo sina uhakika sana kama majogoo nayo yameanza kupanda vizuri, ila najua yanawika wika, ila kwenye kupanda ndo sina uhakika. Wanatetea sana, yani wanatetea sana, lakini kwenye kupandwa sijui kama wanapanda tayari majogoo hawa, sijajua, lakini naamini wataanza kutaga muda sio mrefu kama hawatatoka mapema. Hawa ni kuku, ni nyama kwa ajili ya familia. Kwa hiyo watu wananunua kuku wawili watatu hivyo wanaenda, na tunauza 20,000 saizi. Nawapenda sana jamani, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. To my returning subscribers, I thank you. Nawashukuru sana. Kila siku ninawashukuru my subscribers. Kwa kweli you people, you are my good people, my amazing subscribers. Ninawapenda sana na ninawajali na ninawathamini, ninawaombea Mungu awasaidie na nyinyi muweze kufanikisha kufikia malengo yenu yote katika maisha, yawe ya ufugaji, yawe ya hekaheka nyingine. Mungu awabariki sana.
Asante.
Mbona mwenzio akusaidii yuko wapi?